Viongozi kadhaa serikalini wamefanya mkutano na maafisa wa usalama pamoja na wazee wa vijiji kutoka eneo la Porro, kaunti ya Samburu, kutafuta suluhu ya kudumu kufuatia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimechangiwa na wizi wa mifugo na mashambulizi katika mpaka wa kaunti hiyo na kaunti jirani. Katika mkutano huo imebainika wazi kuna haja ya wenyeji, asasi za usalama na viongozi kutoka serikalini kushirikiana ili kupigana na utovu wa usalama ambao umekuwa donda sugu baina ya jamii za wafugaji.
And we've agreed on, tumesema ipo haja kubwa sana ya kupasha ujumbe kwa vitengo tofauti vya kiserikali kama mtu ameona jambo lolote ambalo ana suspect linaweza tatiza usalama katika jamii, na pia ni muhimu sana kila mtu katika jamii alichukulie ni jukumu lake kuhakikisha anawezesha usalama kutoka nyumbani. Kama ni akina mama, tunaongea na watoto wetu, kama ni wazee pia wanapata guidance, hao wengine wadogo. Na tukianzia nyumbani alafu tukuja kwa kijiji, tukienda juu, hiyo ndo njia mwafaka ambayo itawezesha what we call usalama wa kudumu katika jamii. Na pia tumeongea kuhusu umuhimu wa kuendelea kuongea tukitafuta hilo suluhu la usalama na pia suluhu kwa upande wa ukosefu wa amani, sababu wengi wetu, the majority, bila hakika the majority wanaamini umuhimu wa amani na majority wako committed, na sisi wote tukishikana wenye tunaamini umuhimu wa amani na usalama, basi tutaweza kuwaondoa wale wachache katika jamii ambao wanatatiza usalama na wanatatiza amani.
Porro ni one of the wards ambayo iko under disturbed, gazetted disturbed areas. Tumeweka mkakati pamoja.